Kocha Mwambusi, karibu sana Mwanza.
Asante, shukrani.
Ya, baada ya kutoka Kigoma na kupata pointi moja, maandalizi kuelekea mchezo mwingine wa away dhidi ya Pamba Jiji FC kwa vijana wako yapoje?
Tunashukuru Mungu. Kwanza kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeweza kusafiri salama na kufika salama katika jiji la Mwanza. Hali ya hewa jua, kuna mvua toka tumefika. Tumekuja na kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kikubwa tunasema ligi ni ngumu na tunaheshimu Pamba, wametoka kupata matokeo mchezo mgumu uliopita, na sisi tumetoka kuambulia pointi moja. Kwa hiyo safari zetu ndefu toka Arusha, Kigoma mpaka leo tunakuja Mwanza ni maandalizi yote ya kuelekea katika mchezo wetu huu ambao unakuja. Vijana wako tayari. Tumeshafanya logistics zinazotakiwa na kama unavyojua kwamba kikubwa mchezo wa kesho tunauendea kwa kucheza mechi ambayo itakwenda kimbinu zaidi. Bimaana kwamba wachezaji wangu nitawataka sana wawe makini na wa concentrate katika kiwanja ili kuweza kurahisisha mchezo, tusipate vikwazo vingine ambavyo havitakuwa ndani ya mchezo wa mpira wa miguu ambao uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sana nataka mawazo waelekeze katika uwanja kucheza na kuangalia lengo letu na dhumuni tulilotufanya tufike hapa ni nini. Kwa hiyo kimaandalizi tunakwenda vizuri kuelekea mchezo wa kesho.
Asante sana. Maswali matatu kwa kocha Mwambusi.
Sawa coach, mnakwenda kucheza mchezo dhidi ya Pamba Jiji. Ukitazama msimamo ulivyo hasa kuanzia nafasi ya sita mpaka nafasi za chini, alama zina tofautiana kidogo sana. Mpo nafasi ya sita, lakini kama mnapoteza mchezo kesho, tafsiri yake ni kwamba Pamba iliyoko nafasi ya 12 inaweza kuwafikia kwenye alama ambazo mko nazo. Performance ya Pamba kipindi cha hivi karibuni imeigusia, lakini uwiano wa alama unawapa tahadhari kiasi gani kwenye mchezo?
Kikubwa kama nilivyosema, tunakwenda kwa tahadhari kwa sababu kama unavyojua ligi ni ngumu. Huwezi kutegemea kama unaenda kucheza ugenini au nyumbani, unakuta tu ni jinsi gani ambayo timu yako iko utayari ule wa kupambana. Tunaona kabisa kama pointi kwa kweli, ulivyosema pointi hazipishani sana. Kwa hiyo mtu akishinda mchezo mmoja anaruka, akishinda mchezo mmoja anaruka, lakini sisi kama Coastal tunataka kusustain au tuweze kuweka mguu ili tuweze kwenda juu kuliko hapa tulipo sasa. Tunajua tuko katika position ambayo si nzuri na bado tunatakiwa tufanye effort na jitihada zaidi kuelekea kupata dhamira letu kuwa katika nafasi ambazo ziko salama, pengine nzuri zaidi za kuelekea katika mashindano ya kimataifa.
Asante. Swali lingine? Basi kama baada ya kumsikiza.